Prime Minister and CORD leader Raila Odinga has condemned the torching of a church in the coastal town of Mombasa following protests by Muslim youth over the killing of Sheikh Ibrahim Ismail. Raila warned the burning of Mombasa Salvation Army risks provoking sectarian feelings among Kenyans. Nonetheless, the CORD leader affirmed the war on terror should not be reduced into a religious conflict.
Tukilaani tukio hili la kinyama ya kumpiga mtu na risasi, tunataka vile vile kushawishi wenzetu wa Kenya wasiingie katika hii mtego ya maadui ya Wakenya kujaribu kutugawanya kama kidini. Uislamu sio ujambazi. Uislamu ni amani. Kwa hivyo wale ambayo wanaua kwa jina ya dini ni majambazi na mpaka wachukuliwe namna hiyo. Kwa hivyo mimi ningependa kuambia ndugu zetu wa Kenya wote waungane pamoja. Wakati hii kuna majaribu mingi ambayo zitafanyika katika nchi yetu, lakini na hakika tukisimama pamoja kama Wakenya tutaendelea mbele.
Later on in our bulletin, we will be joining Ferdinand Omondi, who is in Mombasa, and he will give us a live